Kusema Allan Okello kwa ubora wake aliokuwa nao anaendelea kutoa shamba darasa kwa Anicet Oura, anaendelea kutoa darasa kwa Libasse Gueye, anaendelea kutoa shamba darasa kwa mchezaji ambaye anaongoza kuumiza sana wenzake Ino Loemba. Hana goli mpaka dakika hii ligi kuu kama sitokosea. Hapa ndo muda wa kujifunza Allan Okello au analitazama goli. Kwa nini anafunga yeye? Mpaka dakika hii ana goli takribani mchango wake kwenye 10 plus na ameingia robo msimu. Sasa angeanza ligi kuu ingekuwaje? Tungezungumza lugha nyingine. Kwa kwangu mi Allan Okello anazidi kutoa shamba darasa kwa wachezaji wa ligi kuu soka Tanzania, sawa, na wale wote ambao wameingia dirisha dogo. Yaani kama kuna mchezaji ameingia dirisha dogo, Mwalimu Nyerere wa wachezaji bora mpaka dakika hii ni Allan Okello. Huo ndio utaratibu. Utaki utakuwa unakosa magoli kila siku hapa. Yes, utaki kujifunza kwa Allan Okello, utakuwa unakosa magoli kila siku hapa. Huo ndio uhalisia. Na ushindi wa Yanga leo hii, taarifa ambazo nimezipata, Simba wamefurahi vibaya mno sana.
Wamefurahishwa na nini sasa kwenye ushindi wa Yanga?
Katika ubingwa wa Yanga mara 4 mfululizo, Simba ilihusika 80% Yanga kuwa bingwa, na ndio maana ikashindwa kuifunga. Na hata katika ushindani wa msimu huu pia Simba imehusika kwa 65% Yanga kuwa bingwa. Yaani mpaka mazingira ambayo unayaona haya ni kwa sababu ya Simba.
Manake Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi kwa kauli yako.
Sasa kama utapinga ni wewe kwa ufahamu wako, lakini kiuhalisia timu ambayo imekuzidi gepu la alama 5 umeamua kuifuata huko huko iliko na umefeli, haiwezekani. Kwa uharaka sasa hivi Yanga ni bingwa ligi kuu. Wewe unataka tuseme KMC au Simba?